Jambo na karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Kubwa zaidi tupo na taarifa ya shambulio la rais wa Marekani wa zamani Donald Trump ambalo amenusurika kupoteza maisha wakati vuguvugu kampeni zikizidi kupamba moto na mpinzani wake rais wa sasa wa Marekani Joe Biden, mapambano yakizidi kuwa ni makubwa. Tunachokijua kuhusu mshambuliaji waasiliwa pamoja na uchunguzi ambao umefanywa na FBI katika shambulio hilo, lakini kiundani zaidi kama ulikuwa hujapata kufahamu kuhusu taarifa hii ni kwamba FBI wamethibitisha kwamba shambulio hilo lilikuwa ni jaribio la mauaji dhidi ya Trump. Rais wa zamani wa Marekani Donald Trump amejeruhiwa wakati wa mkutano wake huko Butler, Pennsylvania, katika kile FBI inasema ni jaribio la mauaji. Mtu mwenye bunduki aliweza kushambulia eneo ambalo rais wa zamani wa Marekani Donald Trump alikuwa akihutubia, na taarifa zinadai kwamba mtu mmoja akapoteza maisha, lakini pia watu wawili ambao walikuwa ni wahudhuriaji walijeruhiwa vibaya. Ni huduma ya siri imeripoti taarifa hiyo. Trump alisema kwenye mtandao wa kijamii kwamba alipigwa risasi na kupigwa risasi kwenye sehemu ya juu ya sikio lake la kulia. Idara ya siri imesema kuwa rais huyo wa zamani yuko salama baada ya kukimbizwa kutoka jukwaani akiwa na damu usoni. Lakini jambo zuri zaidi ni kwamba FBI wamemtambua mshambuliaji huyo kuwa ni Thomas Matthew, kijana wa umri wa miaka 20. Majina yake matatu ni Thomas Matthew Crooks mwenye umri wa miaka 20 kutoka Bethel Park huko huko Pennsylvania. Mamlaka inasema alifyatua risasi nyingi kutoka kwa paa la jengo nje kidogo na ukumbi wa mkutano kabla ya kuuawa na maafisa wa Secret Service. Mwamba alikaa juu ya bati, na kama umetazama video lakini pia kutokana na copyright hatutaweka video hapa, lakini Mwamba alikuwa amekaa juu ya paa ndipo alipopata upenyo wa kushambulia eneo la jukwaa ambalo rais wa zamani wa Marekani Donald Trump alikuwa akihutubia. Watu wengi wamemwona jamaa kama mwenda wazimu, lakini wamechukulia tukio hilo kama ni tukio la umwagaji damu pamoja na machafuko. Kwa upande wake, rais wa Marekani Joe Biden alizungumza na Donald Trump baada ya kupigwa risasi, na Biden alishutumu ghasia hizo katika matamshi yake, huku akisema katika taarifa mapema kwamba anachoshukuru tu ni kwamba Trump yuko salama. Biden ambaye alikuwa akipanga kukaa Delaware kwa weekend alirejea ikulu ya White House mapema kuliko ilivyopangwa ili aweze kuendelea kupokea taarifa kutoka kwa vyombo vya sheria. Mamlaka imemtaja mtu aliyejihami kwa bunduki na kupeana maelezo kuhusu majeruhi wa mashambulizi ambayo yalitokea hapo, lakini rais wa zamani Donald Trump huko Butler, Pennsylvania hadi sasa yuko salama. Lakini nataka tuangalie hapa mapya zaidi pamoja na uchunguzi ambao umefanywa na FBI. Lakini pia huyu jamaa unaambiwa alikuwa ni mwanachama wa Republican. Moja ya kitu ambacho unatakiwa kuweza kufahamu, jambo la kwanza ni kwamba tunamwangalia mshambuliaji. FBI imemtambua kuwa ni Thomas Matthew Crooks mwenye umri wa miaka 20 ambaye aliishi Bethel Park, Pennsylvania, kama maili 35 kusini mwa eneo la mkutano. Aliuawa katika eneo la tukio na maafisa wa Secret Service. Rekodi za umma zinaonyesha alisajiliwa kupiga kura kama Republican, lakini alitoa mchango mdogo kwa kikundi kilichounga mkono kidemokrasia mnamo 2021. Vitisho zaidi kuhusu hiki ambacho kimetokea. Mamlaka katika mkutano wa waandishi wa habari walisema kwa sasa hawaamini kuwa kuna vitisho vingine vya ziada, lakini bado uchunguzi wa kina na ni mapema mno kusema kuwa lilikuwa ni shambulio la mbwa mwitu pekee. Lakini pia waliojeruhiwa, risasi hiyo ilisababisha kifo cha mhudumu mmoja na wengine wawili kujeruhiwa vibaya. Mamlaka imesema hivyo. Wote watatu walikuwa watu wazima, ingawa yametambuliwa na mamlaka. Maelezo hayo bado hayajashirikishwa hadharani zaidi. Lakini hali ya Trump kwa sasa ipoje? Msemaji alisema Trump yuko sawa na huduma ya siri ilisema yuko salama. Rais huyo wa zamani alisema kwenye mtandao wa kijamii kwamba alipigwa risasi kwenye sehemu ya juu ya sikio lake la kulia na aliruka kurudi New York New Jersey baada ya tukio hilo. Uchunguzi unasemaje? Mashirika mengi ya serikali na serikali ya sasa yanachunguza kilichotokea, jinsi mpiga risasi alipata eneo lake, ni silaha gani iliyotumiwa na maswali mengine ambayo bado hayajajibiwa hadharani. FBI imeomba umma kuwasilisha taarifa, picha au video zozote zinazohusiana na upigaji risasi kwenye tovuti moja ya FBI, lakini pia wametoa namba ya simu kama mtu atakuwa na taarifa aweze kupiga simu. Biden kurudi haraka. Rais Joe Biden alikuwa Delaware wakati wa ufyatuaji risasi ambapo alikuwa amepanga kukaa weekend, lakini baada ya tukio hilo aliruka kurudi ikulu mapema ili aweze kuendelea kufahamishwa na vyombo vya sheria. Hapo awali alisema alizungumza na Trump na kulaani hadharani shambulio hilo, lakini asubuhi mapema ameweza kurejea ikulu ya White House na muhusika kama nilivyokuambia, unaambiwa ya kwamba alikuwa anaonekana kama ameandikishwa kama mpiga kura wa Republican, lakini kiundani zaidi bado tupo na taarifa hii. Tuangalie mshambuliaji wa Trump alisajiliwa kutoka chama cha Republican ambaye alitoa mchango wa dola 15 kwa kundi linaloegemea upande wa Democratic. Mshambuliaji huyo ambaye mamlaka inasema alijaribu kumuua rais wa zamani Donald Trump alikuwa ni Republican mwenye umri wa miaka 20 aliyesajiliwa, ambaye hapo awali alikuwa ametoa mchango mdogo kwa kundi linaloegemea upande wa Democratic kulingana na rekodi za umma. Thomathmathewcrooks aliishi katika kitongoji cha Pittsburgh na Bethel Park, takriban maili 35 kusini mwa mkutano wa hadhara wa Trump, ambapo maafisa wa kutekeleza sheria wanasema alimpiga risasi rais huyo wa zamani. Alihitimu kutoka shule ya upili ya Bethel Park mnamo 2022 kulingana na ripoti ya vyombo vya habari vya ndani na video ya kuanza kwa shule hiyo. Crooks alisajiliwa kupiga kura kama mgombea wa Republican kulingana na tangazo katika hifadhi data ya wapiga kura ya Pennsylvania ambayo inalingana na jina lake, umri na anwani ya Bethel Park ambayo watekelezaji sheria walikuwa wakitafuta Jumamosi usiku na inahusishwa na Crooks katika rekodi za umma. Uchaguzi wa rais wa mwaka huu ungekuwa wa kwanza kuwa na umri wa kutosha kupiga kura. Rekodi za tume ya uchunguzi ya shirikisho zinaonyesha kuwa mfadhili aliyeorozeshwa kama Thomas Crooks aliye na anwani sawa alitoa dola 15 kwa kamati ya utekelezaji ya kisiasa inayoegemea upande wa kidemokrasia inayoitwa Progressive Turnout Project mnamo Januari 2021. Lakini hii ni taarifa kubwa kama nilivyokuambia, na muhusika amefahamika, lakini jambo jema zaidi ni kwamba Trump yupo salama na muhusika akafahamika, lakini ameuawa katika shambulio ambalo alikuwa akijaribu kulifanya. Hapo hapo pia aliweza kuotewa na kupoteza maisha. Una nafasi pia kutochea maoni yako, lakini kubwa zaidi ni kusiku kwa taarifa mbalimbali. Endelea kukaa karibu nasi kila siku, nakwambia maoni yako ni muhimu sana sana. Hapo upande wa comment section ndipo sehemu ambapo una nafasi ya kutuachia maoni yako. Endelea kukaa karibu nasi zaidi kwa taarifa mbalimbali.